Watazamaji wa BMTV, hii ni kitu gani hasa ili wajue kwamba wanapozungumza Noto na Papasa Squared wana maana gani?
Papasa squared bwana, papasa squared. Kwanza neno papasa, nadhani unajua mtu anapofanya hivi hivi kule kugusa, ukiwa na lengo la kutafuta kitu, ndo maana ya kupapasa. Sasa hii jina hili nililipata siku moja, niko uwanja wa ndege hapa Dar es Salaam, nasafiri kwenda Mbeya. Nilikuwa na simu zangu 7 nimebeba, nikapita. Ukienda pale uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere hapa, unapita kwanza kwenye ile mashine yao ile, skana ile. Kama kuna vitu ambavyo si vya kawaida itapiga kelele, watakwambia bwana toa toa toa. Kwa hiyo hii ya kwanza hapa nikapita. Ukipandisha juu kwenda kule kwenye jengo la kusubiria abiria, kusubiria kuingia sasa kwenye ndege yenyewe, pale napo wanakuchunguza. Sasa pale ndipo nilipopata hili jina. Nilipita, simu hizi nimeweka kwenye kisanduku chao pale, inapita kivyake, na mimi nikapita kivyangu.
Kwa ajili ya ukaguzi.
Nikapita mara ya kwanza, hakuna alamu iliyopiga. Wakanambia rudi tena, nikarudi. Pita, nikapita mara ya pili hiyo, wakanambia hebu rudi tena. Nikaanza kushtuka, kuna nini? Nikarudi tena, pita, nikapita tena. Hawakuridhika, wakaanza kufanya hivi.
Kukupapasa.
Sasa pale nikajua, aha, kumbe hata haya mamashine haya yanaweza yasione kitu ambacho mtu anacho mpaka wakupapase.
Papasa.
Unaona eh? Hapo tulikuwa tunaenda kucheza mechi kule, na wakati huo hatuko katika hali nzuri. Ndipo hapo nikasema tunakwenda kule kupapasa kile ambacho tunakitafuta kwa muda mrefu hatujakipata. Haya maskana mashine haya inawezekana hayana uwezo. Sasa tunakwenda kupapasa ili tukipate kile ambacho kimejificha huko kisichoonekana kwa mashine. Kwa hiyo hapo ndipo nilipopata neno papasa. Sasa squared hii inaongeza tu nguvu.
Ina double.
Ina double kwamba sasa itakuwa na nguvu zaidi kuliko ile ya mwanzo. Sasa noto ni kitu ambacho kina nguvu fulani, kama ukikitumia kile, either unafanya jambo fulani inaonekana kwamba unaelekea kushindwa, noto ile inakuja kukutia nguvu ili kile ambacho kinaonekana sasa kinakushinda basi utapata wepesi.
Umekwama. Labda watazamaji wangependa kujua hii noto unayosema inakutia nguvu ni kichuma, ni hali, ni kitu gani hicho hasa Masau? Hebu kiweke wazi.
Kwa sasa
Maana bila shaka leo kimetumika na kimeonekana kikifanya kazi hapa.
historia ya neno hili noto, ukifuatilia na ukaingia kwa undani, kwa watu hasa wa kanda ya ziwa kule hawana shida na neno hili noto.
Ukerewe, Ukerewe.
Ukerewe, Mwanza, Shinyanga, wapi huko Geita.
Geita.
We ukiuliza tu noto ni nini, watakwambia ni kitu gani, wala hakuna tatizo.
Ai, Masau.
Sasa ufafanuzi wa hili, kwa sababu nina watu wengi kwa leo, na hapa unavyoona ni simu zinaita huku na kule, wenzako pia wanahitaji huko wana hamu ya kusikia.
Masau, swali la mwisho dogo tu.
Naam, naam.
La mwisho, umemfunga tayari Yanga, lakini mbele ya safari huku utakutana na mtani wake wa jadi Simba. Hebu una ujumbe gani juu ya mchezo huo utakapofika kati ya Simba?
Hizi ni salamu, hizi ni salamu kwa sababu lengo letu sisi msimu huu tumesema tunataka Ruvu Shooting iheshimike. Na timu haiwezi kuheshimika bila kushughulika na hawa wawili, Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Sasa tumeanza na mmoja ana 10 wa nje. Tunakuja kwa huyo mwingine ana 9 wa nje. Sasa ukishawapiga hawa, ukipapasa huyu, ukipapasa huyu, utajenga heshima. Leo hapa kuna alama tayari imeachwa, watu hawataisahau katika maisha yao. Ipo alama kwenye bongo kama nilivyokuwa nimezungumza, haitafutika. Kwa hiyo lengo letu ni kutaka kuhakikisha kwamba Ruvu Shooting ambayo inaonekana kwa udogo, sasa Watanzania waiheshimu, waione ni moja ya timu ambazo ziko vizuri, ni moja ya timu ambayo ina mipango na inaisimamia kuelekea mafanikio.
Simba wamesajili wa Brazil wakiwa kina Gerson Fraga, kina Da Silva. Unaona nini hapo?
Yaani mimi hilo ndo nimesema kwamba tusiwe na sijui nitumie Kiswahili gani ili wasione kama natukana, naenda kama urimbukeni hivi sijui nini, kwamba tu Sifa zile za kuonesha kwamba tumesajili msimu huu. Unajua hizi ni timu zina wapenzi, zina mashabiki. Kwa hiyo nadhani huwa wanataka kuwasoma wale mashabiki wao kwamba tukiwafanyia hiki basi mashabiki watashangilia. Hey, tukifanya hiki mashabiki watafurahi, bila kuangalia je, kina faida, kina tija, hawa wanao uwezo. Tunawatoa huko mataifa ya mbali, tunawalipa mahela kibao, wana uwezo kweli unaofanana na hicho tunachohitaji kutoka kwao? Ndio sababu unakuta watu wametoka sijui Brazil wapi, lakini wako benchi kwa sababu imeshaonekana pengine uwezo wao na hawa Watanzania uko sawa au Watanzania wako juu. Na hicho ndicho nilichotaka na nilikisema kabla hata ya mchezo kwamba tunataka Watanzania wathibitishe na kuamini kwamba tunao vijana wa Kitanzania wenye uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira kuliko hao wachezaji tunaowakimbilia katika mataifa ya nje.
Asante Masau.
Nikushukuru sana.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.